Ndiyo, mabosi wote tukutane Kibaha, picha ya ndege, kanisa la madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa kamanda bosi mwenyewe Pasta Kibosi Bosi, yani Mwaseba.
Yesu, tunaishi kibosi bosi. Tumepewa ubosi na Yesu, tunaishi kibosi bosi.
Ebu kuwa mwelewa, ukimpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni bosi. Mabosi wote piga kelele. Ni Jumapili hii tutakuwa na mhubiri wa kimataifa Apostle Tall. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yupo Yesu mtenda miujiza, atawafungua. Bila kusahau tutakuwa na waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, Rosena Sauli atawasha moto, ya Lady Mwakapotela naye pia ndani ya nyumba. Waimbaji kutoka East Africa Vunja Ukimya, Hagai Mwakyusa, Hilinesi Mgaya, mama wa Kiingereza.
Thanks my daddy, thanks my daddy, thanks my daddy for everything. You my everything.
Kabla sijamaliza, acha nimuulize maswali kibosibosi. Bosi, unasemaje kuhusu wachawi?
Wachawi sio mabosi.
Aha, wafuga majini je?
Wafuga majini sio mabosi.
Sasa hapo umenichanganya. Hebu niambie mabosi ni wakina nani?
Sisi wacha Mungu ndio mabosi.
Msikilizaji, nafikiri mpaka hapo umemjua bosi. Mabosi wote tukutane Kibaha, picha ya ndege, sehemu inaitwa Lulanzi Matunda. Ili kufika, piga simu 0756957985.
Yana tuheshimu, sisi ni mabosi. Jina la Yesu limetufanya tuwe mabosi. We baba, njoo kwa Yesu we, utakuwa salama. Utatembea kibosi kwa kuwa Yesu ni bosi. Akiwa ndani yako bosi, na wewe utakuwa bosi. Ayaya.